Ni Wednesday Night Live Show ndani ya kipindi ambacho kipo ndani ya Azam TV, na kama kawaida basi unapata fursa ya kuangalia na kusikia mambo mbalimbali kuhusiana na michezo. Na kama kawaida hapa tunashughulika au tunazungumzia michezo mbalimbali. Najua bado unajiuliza, lakini kama kawaida nimerudi in my normal studio. Bado utaendelea kujiuliza, nimekuambia stay tuned, utafahamu baada ya muda niko wapi, wakati gani, na wewe mwana michezo nitakuwa nakukaribisha hapa, tunapiga story, unatueleza mambo yako, lakini pia tunapata gahawa kidogo. Ukiwa na uwezo wa kurusha ngumi baada ya mchezo, tunachukua gloves hizi hapa, tunaweka mkono one on one. Kikubwa ni kwamba leo hii niko na swaiba wangu. Wanasema kwamba ni bondia anayeongoza kwa mvuto hivi sasa nchini Tanzania. Ukisema kwamba apigane kwa eneo lolote lile au afanye chochote, basi atakuja na kituko au kibweka cha mwaka. Tayari mshasikia sikia rasha rasha, lakini leo hii basi niko na mfalme. Ukizungumzia Manzese, Mabibo, huko kwenda kote, huyu ni Mfaume Mfaume ambaye tuko naye ndani ya kipindi cha Wednesday Night Live pamoja na promoter Jay Msangi. Karibu sana Mfaume.
Asante sana basi.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Uko fresh?
Yeah.
Mara nyingi mabondia siweki karibu na mapromota, maana kawii kusikia kwamba mkono umeruka.
Yeah, sasa hivi kila kitu kiko poa.
Mambo yako sawa?
Tunashukuru Mungu kila kitu kimekuwa sawa.
Jay, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Wanasema promota mbishi, mpambanaji, usikubali kushindwa, lakini all in all ni kwamba wanasema mti wenye matunda ndio siku zote unapigwa mawe, na wewe umekuwa ni mmoja watu wanapigwa mawe lakini unakufa nayo.
Mi kwanza nashukuru sana Patrick kwa kuwa nasi katika kipindi chako ambacho kipindi nafikiri kwamba kinatazamwa na wana sports wengi, na sisi kama wana masumbwi tumekimisi kwa muda mrefu kutokana na COVID-19. Imekuwa takriban miezi 4, 5, 6, na nafikiri mara mwisho kuweza kukaa na wewe ilikuwa mwaka jana kwenye tarehe 28 ambapo kwenye press conference kati ya bondia Mwakinyo na Arnel Tinampay. Kwa hiyo ni takriban miezi 7 8, na leo kuweza kurudi hapa katika kipindi kama hichi nashukuru sana, na naamini kabisa kwa watazamaji wote mnaoangalia kipindi hichi, mimi nasema kwamba tunashukuru Mungu kwamba tupo mpaka leo hii tuna fight na tumeweza kukutana na Patrick katika kipindi chake pendwa.
Naam, wengi wanaweza wakawa wanajiuliza, nasema bwana, COVID na ngumi vipi, watu wanafanya mazoezi hivi? Lakini serikali imeweza kuzungumza na taratibu zote zile zinazingatiwa. Mfaume, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili mimi na wewe kukaa, lakini mara ya mwisho tunakutana na wewe ulizungumzia kwamba mapromota wamekuwa hawakupi mapambano na mabondia wa nje kuja hapa nyumbani, na nasikia sikia harufu tu kwenda huku, na ndio kisa cha kumuita Jay pamoja na wewe, kama kale ka harufu kapo, tuanze kujiandaa vipi? Mambo yameiva na ni bondia ambayo ulimtaka haswa.
Ya, ni kweli. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni muda mrefu sana. Nakumbuka hata mara mwisho nilicheza pale katika viwanja vya Kines. Niliomba niletewe bondia kutoka nje, lakini siku zimekwenda, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amekipokea kilio changu. Na yote kwa yote ningependa kuwashukuru mashabiki kwa sababu ameweza kumshawishi promoter Jay Msangi na ameweza kunipatia nafasi. Fight ipo. Fight ipo, nacheza na bondia mzuri, Arnel Tinampay. Ila bondia mzuri kweli, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata hii nafasi.
Kabla sijarudi kwa Jay, uliongea tukiwa na mimi nikakuuliza kwa nini mnakimbilia kupiga kwenda nje, uzito wako wewe, yuko Mwakinyo, yuko Ibrahim Class, kwa nini tusiwaambie mapromota kwanza tutafute best katika uzito wenu alafu ndo tushushe mzigo kutoka nje?
Ni kweli, ila kwa kifupi nimecheza mapambano mengi sana hapa ndani ya nchi. Nimecheza na mabondia wengi, tena niliocheza nao wote wakali, hakuna kiazi hata mmoja. Mabondia niliocheza nao wote ni wakali. Kwa hivyo basi nikaomba nipate nafasi ya kuletewa bondia kutoka nje kwa sababu nishakwenda sana nje, ningependa katika ardhi ya Tanzania niletewe bondia kutoka nje. Kwa hiyo nimepata nafasi hii, naomba Mwenyezi Mungu anipe afya njema mimi na Watanzania wote kwa ujumla, tufike salama mpaka siku ya fight.
Naam, Jay, nimezungumza hapa mwanzoni kuhusiana na mvuto ambao Mfaume Mfaume, style ambazo amekuwa akizitumia hata katika kupromote mapambano. Amekuwa ni bondia ambaye kwamba akipigana akiondoka basi waliobakia wanaondoka. Nasema kwamba alivyokuwa marehemu Mashali hapa mwishoni ni kama vile kile kijiti chote na ule urahisi ule anao Mfaume, lakini katika staili tofauti tofauti. Nini ambacho ulikiangalia kuanza kutazama sasa hivi inabidi Mfaume apatiwe pambano kutoka nje ndani ya nchi?
Ukiangalia kama nilivyozungumza hapo awali, bondia ambaye anaweza nikasema ana mvuto mkubwa nchini Tanzania kuliko mabondia wengine wote, naweza nikamconsider kwamba Mfaume Mfaume ni nambari 1.
Lakini namba mbili umezungumza kwamba umezungumzia Manzese Mabibo, ukazungumza kama mfalme wa kule, lakini mimi namwangalia Mfaume ni nasema ni mfalme wa jiji la Dar es Salaam kwa sababu ana capture attention nzima yote ya jiji la Dar es Salaam. Kwa umegusia kidogo marehemu Mashali, naye alikuwa anagusia maneno yale ambayo ya Manzese Mabibo, lakini kwamba nafikiri Mfaume ni zaidi ya. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo tumeona, lakini katika mchezo wa ngumi kiujumla, mabondia ambao duniani waliweza kutikisa ni mabondia ambao walikuwa wanakuja wana style fulani, inawezekana ikawa katika vioja au akiwa uwanjani. Tukiangalia Muhammad Ali alikuwa na style zake ambazo akizungumza jinsi anavyocheza ulingoni alichukulia mashabiki wengi lukiki dunia nzima. Mike Tyson lifestyle yake ili attract watu wengi waweze kumwangalia Mike Tyson na jinsi alivyo. Lakini katika vile vile kwa jiji la Dar es Salaam kwa sasa hivi naweza kuangalia lifestyle ya Mfaume ambapo akiwa ulingoni ni bondia ambaye katika mpira kuna sheria 17 wanasema, lakini katika ngumi tunasema kwamba tuna kitu tunaita kuna sheria 7 ambazo bondia akiwa nazo hizo inaweza ikawa ni moja mvuto mkubwa sana. Kwanza Mfaume mtu wa kuburudisha uwanjani lakini la pili kwamba zile ngumi ambazo wewe unaweza ukaziangalia bondia mzuri anatakiwa azipige ili kuburudisha anazo, ambao ukiangalia left hook, right hook, uppercut, yani ukiangalia body punch, sijui ngumi zote ambazo unazojua hizi ngumi zinatakiwa. Utofauti yake kati yeye na mabondia wengine, tuna mabondia wengi Tanzania, lakini kuna utofauti kati ya bondia na mpiganaji. Na Mfaume ni bondia, sio mpiganaji. Nikiwa kwamba bondia ni mtu ambaye anaingia ndani akafanya entertainment wakati anatoa kipigo. Kwa hiyo vitu kama vile ambavyo mashabiki wengi wamekuwa na nia kumuona ule uwezo alikuwa anaufanya ndani ya nchi. Sasa je, anawezaje kwa nje ya nchi? Je, kwamba umefika wakati mwafaka Mfaume kwamba kupanda katika medani za kimataifa? Nafikiri kwamba huu hakuna wakati mwingine mwafaka zaidi ya huu, na wameona kwenye mapambano yaliyopita mabondia wengine tumewapa nafasi, lakini vile vile tunataka tuseme hata kama kwenye mpira wametengeneza Mbwana Samatta, wanatakiwa waanze kutengeneza Mbwana Samatta wengine. Na sisi kwetu tulikuwa na kina Francis Cheka, wakina Mohamed Matumla, wakaja wakina Mwakinyo, lakini sasa tunataka tutengeneze wakina Mwakinyo wengine au zaidi ya Mwakinyo. Ndio hapa tunakuja kina Mfaume. Nafikiri hiyo mwezi wa 8 anakwenda kuprove sasa kwa nchi nzima kuangalia uwezo wake uko vipi.
Kwa nini Tinampay? Kabla sijaenda kwa nini Tinampay yule yule ambaye alikuwepo muda uliopita?
Kubwa kwa nini Tinampay? Ukiangalia Tinampay alivyokuja, kama wengi wanajua historia ya Tinampay, kwanza ni bondia mzuri ambaye ni bondia katika historia yake hajawahi kupigwa knockout hata moja katika mapambano yake, alicheza zaidi ya 30, lakini ni bondia ambaye anatokea katika kambi ya Manny Pacquiao na vile vile ni sparring partner wa Manny Pacquiao. Kwa hiyo kwamba ana good experience na anacheza na mabondia wakubwa zaidi. Ili sasa kumtengeneza bondia wetu awe mkubwa lazima acheze na best. Lakini vile vile Tinampay alipokuja nchini Tanzania alionyesha kiwango kikubwa sana na kujizolea mashabiki wakubwa sana baada ya kukutana na bondia Hassan Mwakinyo, na walimaliza naye raundi 10, na katika raundi zile 10 majaji watatu, mmoja alitoa draw, lakini wawili waliweza kumpa Hassan Mwakinyo, na ilikuwa very controversial. Kwa hiyo ukiangalia katika situation hiyo bado Watanzania wana kiu ya kumuona Tinampay, lakini wanasema kwamba tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza kumpa adabu Tinampay na heshima ikarudi labda zaidi kwa knockout, kwa vitu vingine. Na Mfaume amekuwa akilia hilo kwamba anamtaka Tinampay, lakini mashabiki wameomba, tunaomba akija kama tumrudishe Tinampay, lakini nataka sasa akirudi akutane na Mfaume, kwa sababu wanaamini style make fight. Na style anaocheza Tinampay na style anaocheza Mfaume zikikutana zile style mbili, mimi naamini pale taifa patawaka moto
Mwana kuyataka mwana kuyapata.
kabisa.
Umeyapata, yamekuja. Sawa, umemwangalia Tinampay na umeona jinsi wa Tanzania walivyoangalia. Amezungumzia Jay hapa, kulikuwa kuna namna tofauti kupitia Azam TV Tanzania nzima na East Africa pamoja na feed ambayo ilienda mpaka Philippines huko, waliangalia ile pambano. Kila mtu alitoka na ya kwake, lakini Watanzania wengi pia nao walitoka na ya kwao. Na Jay amezungumzia kwamba watu wanataka waone kwamba je, yule bondia akupata kichapo alivyostahili. Wewe nini ambacho kinakupa kibesi cha kusema kwamba mimi nitasawazisha haya na Tinampay ataonekana kama ni bondia mwingine yoyote ambaye umekutana naye?
Kikubwa zaidi kwamba Tinampay sio bondia wa kumbeza. Tinampay ni bondia mzuri, na kama nilivyozungumza hapo awali kwamba ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake.
Kwa hiyo ningependa kuhakikishia Watanzania kwamba nilikuwa na kiu, yani na kiu kweli ya kucheza fight ndani ya nchi na bondia kutoka nje. Ni kweli nimeomba, nimepata. Ninachotoa ahadi kwamba mimi siku zote huwaga sitemagi sumu kwenye midomo. Mimi natemaga sumu kwenye hizi gloves, kwenye mikono. Kwa hiyo siwezi kulizalilisha taifa kwa sababu nishaimbiwa nyimbo nyingi za Tanzania katika mataifa mengine tofauti, lakini safari hii naimbiwa wimbo wa taifa katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo nawahakikishia Watanzania kwamba fight, kwa sababu bondia mzuri na mimi ni mzuri, kwa hiyo kutakuwa na burudani. Sidhani kwamba alivyocheza mwaka jana na ndugu yangu pale mwanzo, mimi namaliza. Kwa hiyo sitaki kuzungumza mengi. Kwa kifupi sitaki kuwapa shida majaji.
Yep. Wengine wanasema kwamba katika siku za karibuni umekuwa ukiahidi kwamba hata yani avuki raundi ya tatu, avuki raundi, lakini umepengo ukampeka mpaka mwisho, ukasema kwamba hukutaka kumdhalilisha kapteni wako wa zamani. Watu wamekuwa na kiu, hawajaona muda mrefu ukimdondosha mtu katika raundi ambazo umezipanga, na umekuwa ukicheza vizuri na Snake Man Matumla alikusifia jinsi ambavyo unapigana, lakini kwa nini uamalizi kabisa mapema?
Yaani kwa kifupi kwamba mimi nipo Tanzania na naishi Tanzania na nipo hapa Dar es Salaam. Sasa napocheza na mabondia wa hapa hapa ndani ya nchi wa Dar es Salaam, yanaweza akatokea matatizo alafu mwisho wa siku inakuwa sio fair. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nawagusagusa, sikutaka kuwapiga KO kwa sababu najua hii mikono yangu sio mikono ya kawaida. Yaani punch nilizokuwa nazo ni punch sio za kawaida kabisa. Kwa hiyo naamini
Matatizo gani ambayo unaweza kuwa hapa?
hii mikono brother, wewe unaionaje?
Mimi sitishiki.
Hii ni chuma kwa sababu nafanya mazoezi masaa 24.
Sitishiki, niko vizuri eh?
Muda mwingi mimi mtu wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo najua watoto nikiwapiga piga nikiwaletea madhara, kuna maisha mengine baada ya ngumi. Ni bora atoke bondia kutoka nje nifungue watu waone kweli kazi. Ndio maana nasema wamalize, lakini mwisho wa siku nawaonea huruma na waachia wamalize. Kama KC mliona alivyokaa pale first round tu, lakini nikamwacha ili Watanzania kwa sababu wametoa dalili chao, wametoka mbali, wanataka kuona burudani. Na ndio maana Big Promoter Jay Msangi amesema mimi sipigani ngumi. Na kama wewe mwenyewe unajua brother, mechi zangu nyingi mimi sipigani ngumi. Mimi nacheza ngumi kwa sababu ngumi ni burudani na Watanzania wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo nawahakikishia ni burudani tu. Tuombe Mungu tufike salama.
Kwa hiyo kwa Tinampay itakuwa ni kucheza ngumi au ni kumaliza?
Yaani kwanza kabisa ni kucheza ngumi kwa sababu ngumi ni burudani, sio vita. Na pili kwamba ni ushindi. Yaani kwamba siwezi kusema nitampiga KO round ya ngapi kwa sababu hapa pia mashabiki zake wapo. Wapo wa Filipino wengine wanajua Kiswahili. Watamwambia bwana kapanga kukupiga KO round ya 3 ya 4. Siwezi kusema nitampiga KO ngapi, lakini naomba Mwenyezi Mungu nifike salama na waahidi wa Tanzania nitaonyesha mchezo mzuri na burudani. Na mapema sana mkanda utabaki hapa Tanzania.
Labda ulichokiona kwa pambano la Mwakinyo, wapi ambapo alikosea Mwakinyo, wewe ambacho umekiangalia mpaka sasa hivi ambacho labda utakifanyia kazi sana ili uweze kucheza na Tinampay vizuri?
Ni kweli hichi kipindi kinaruka na Watanzania wengi wanakifuatilia na wanaangalia. Siwezi kuzungumza madhaifu ya mpinzani wangu wakati hapa hapa najua kabisa wapo timu pinzani wanaweza wakasikia wakaona kabisa kumbe jamaa ana train kitu fulani, lakini nipo na kocha wangu, tupo kambi tunajiandaa, tumeyaona madhaifu yake. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania kwamba kitakuja kutokea kitu tofauti na ubingwa utabaki hapa nyumbani na ngumi nzuri na burudani. Sitaki kuzungumza mengi sana, ila naomba, natamani iwe hata kesho au kesho kutwa, kwa sababu kila siku nafanya mazoezi na natamani ile pambano liwe hata kesho, sababu naona mwezi wa 8 uko mbali sana.
Babu, unachomoka kile ninapokupeleka, utarudi tu nitakupata. Anyway, Jay, ameweza kuzungumza na amekuwa agusia yale masuala ambayo yako mpinzani wake, kwa sababu inasemekana na inasadikika na inaeleweka. Nimeangalia kwenye ngumi hapa kwamba wakati mwingine bondia akitoka nje anakuwa na supporters ambao wako hapa hapa Tanzania ili bondia wa Tanzania aweze kuanguka.
Yeah.
Tunamwangalia Mfaume kama unavyomwangalia kuweza kunyanyua bendera yetu tena, kuweza kuweka level, kuinua kile ambacho alikifanya Hamisi kwa siku za karibuni. Maana nasema toka kina Matumla, bado hatujaenda katika level ile ya mikanda mizito mizito.
Yes.
Sasa changes zimefanyika katika shirikisho la ngumi.
Yes.
Nasema sasa hivi shirikisho la ngumi, kuna changes zimefanyika na mambo mengi sana.
Yes.
Ngumi hizi umejifunza nini katika pambano lililopita ili pambano hili liweze kuwa na burudani, si moja tu, yani kwamba ambao wataliona au wataingia waweze kuwa wamepata kile ambacho wamekilipia?
Asante. Kwanza katika hili mimi kabla sijawashukuru wa Tanzania naweza kusema nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa Kwa maamuzi magumu ambayo naweza kusema kwa sasa hivi inaonekana ni mapesi ya kuweza kuruhusu michezo ifaweze kufanyika nchini Tanzania kwa kipindi hichi, lakini kubwa kabisa kwamba Watanzania walikosa burudani kwa takriban miezi 6 karibia 5, na sasa hivi kwamba wamerudi kwenye burudani hiyo kuendeleza maisha, na anasema kwamba we live in a great country at a great time with a great president. Mimi naamini kabisa Bwana Patrick unaweza ukaniexplain, sijajua nimeanakili tu ya maneno somewhere. Nafikiri unaweza ukatafsiri kwa mashabiki kwamba nimezungumza nini kwa wepesi wa lugha hiyo, kwamba we live in a great country at a great time with a great president. Kwa hiyo we live in a great country at a great time with a great president.
We live in the great country.
Kwa hiyo hapana, hapana.
Wewe ni mwanasiasa je? Una fikra yoyote ya kufanya siasa?
Siwezi kuzungumza, lakini najua kwamba siasa ni maisha yetu. Yaani kila mtu anaishi kwa siasa.
Nimepata jibu, endelea.
Kwa hiyo hilo jambo nilikuwa nazungumzia, kwa hiyo napenda kushukuru sana, lakini vile vile mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania mmetupa heshima kubwa sana katika pambano lililopita. Takriban ya watu 19,000 mliweza kuhudhuria pale uwanja wa Uhuru Stadium. Lakini vile vile nawashukuru kwamba Azam TV kwa kuweza kutelecast pambano hili, kwamba nchi nzima na mipaka ya nje ya Tanzania waliweza kuangalia ufahari wa Tanzania na jinsi ilivyo, na kwamba tuliweza kuvunja rekodi ambayo haijawahi kufanywa kwa miaka mingi tangu mwaka 75 kipindi kile cha Muhammad Ali alipocheza kule DRC Congo. Kwa hiyo hii ni historia nyingine ambayo tumeweza kuijenga. Kwangu mimi ni very proud, lakini kubwa ni chachu ambayo inafanya kwamba tuweze kufanya kubwa zaidi na kuelekea kwenye pambano la Mfaume Mfaume dhidi ya Arnel Tinampay. Naambiwa Tanzania itakuwa sio tu kwamba ni usiku wa mapambano au ni usiku wa ubingwa, lakini huu ninasema kwamba kwangu unaweza kawa ni night out ambao wewe na familia yako mnaweza mkaja katika ukumbi ambao uliokuwa salama kabisa, lakini zuri kabisa kwamba siku hiyo tunaendelea kuitransform uwanja ule wa pale. Naamini kabisa pambano hili kwamba tumekuwa tukizungumza, wengi wakitaka kwamba pambano hili lipelekwe at National Stadium, lakini mwanzo tulikuwa nafikiria kupelekwa Uhuru Stadium, ila hapo mbele tutafahamisha wapi, lakini naamini kabisa kwamba kokote kutakokwenda pale, mashabiki lukuki mtakuwepo siku hiyo kupata burudani, na tutaitransform ule uwanja kuwa kama Las Vegas, Nevada. Na hakikishia kwamba Mtanzania enjoy na mke wako na mtoto wako na wajukuu wako katika usiku uliokuwa na burudani. Na siku hiyo tu haitakuwa ni pambano la kawaida, bali tutakuwa tunakwenda kujenga historia ya Tanzania, kwani bondia Mfaume Mfaume anakwenda kucheza ubingwa wa IBA, I mean International Boxing Association. Ni mkanda ambao shirikisho la ngumi lilikuwa nchini Marekani, na mkanda huu ambao tayari ushachezewa na mabondia wakubwa kama wakina Floyd Mayweather, wamechezea wakina Roy Jones, wamechezea wakina Bernard Hopkins, Oscar De La Hoya, ambaye huyu Oscar De La Hoya alishawahi kuleta medali ya dhahabu nchini Marekani katika Olimpiki. Na sasa hivi mabondia hao wote niliwazungumza ni mabilionea au ni mamilionea. Kwa hiyo nikizungumza kwamba Mfaume Mfaume anakwenda kwenye nyayo za kutengeneza kufuata mamilionea ambao washakupitia mkanda huu wa IBA. Kwa hiyo hii ni prestigious kwetu. Lakini mkanda huu vile vile ndio kwa mara ya kwanza unachezewa Afrika. Haujawahi kuchezewa Afrika, lakini imetokea kwamba kuchezewa katika great country, nikimaanisha kwamba Tanzania.
Okay, great country Tanzania. We proud to be Tanzanians, that's it. Mfaume, shughuli nzito hiyo. Maana nikiangalia historia ambayo Jay anaiongelea kuhusiana na mkanda ambao anaenda kugombania, ni kama vile Mbwana Samatta alivyokuwa anasubiri kwenda kucheza ligi ya soka nchini Uingereza. Dodo hilo limekudondokea hapo. Ulikuwa unakimbia kwenda Kibaha, si ndio?
Ndio
Kwenda na kurudi.
kabisa.
Kilomita 32 kwenda 32 kurudi bila kupumzika.
Kurudi na mpaka nikapewa jina Mapafu ya Mbwa kwa ajili ya trip hiyo.
60 na ngapi? Wakakuita mapafu ya mbwa. Sawa. Utakuwa mapafu ya mbwa ili kutengeneza pumzi kwa ajili ya Tinampay, au utatengeneza sasa skills kwa ajili ya kumdondosha Tinampay, wewe na kocha wako Ramaja?
Mimi na kocha wangu pamoja na timu yangu ya Narcos na timu yangu pia Narcos inanisimamia vizuri, lakini naamini kwamba hili pambano ni kubwa sana. Ni kweli nazungumza, lakini kiuhalisia kwamba pambano ni kubwa na ni gumu, lakini ugumu sio pale tu kwenye ringi, kwa sababu pale napigana mimi, lakini sio mimi peke yangu. Ina maana nakabidhiwa bendera. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba ushindi wangu mimi ni ushindi wa Tanzania nzima. Hivyo ningewaomba Watanzania kwa ujumla wazidishe maombi na waniombee kijana wao, mdogo wao, ndugu yao. Na kikubwa zaidi ningepata support. Support ningepata kutoka kwenye makampuni mbalimbali au hata watu binafsi, kwa sababu ni pambano kubwa na la kimataifa. Nadhani wengi wamemuona Tinampay sio bondia ya kumbeza. Lakini mimi kama mimi peke yangu kiukweli bila support Sidhani kama nitaweza kujikongoja, lakini nahitaji support ya hali ya juu na niweze kulikamilisha hili swala, kwa sababu ni pambano kubwa la ABA, ubingwa wa mabara. Kwa hiyo nahitaji support ya hali ya juu ili mradi ubingwa ubaki nyumbani.
Support katika kitu gani? Mpaka unazungumzia support kuna wigo mkubwa sana. Support ya nini kama wewe kama bondia?
Kama bondia, kwa sababu ni pambano kubwa, sababu ni nchi mbili, Tanzania na Philippines. Sawa, kwa sababu tukiangalia timu ya taifa inapocheza mpira labda kwenda nchi nyingine tofauti, tunaona au hata klabu za hapa ndani za football wanapata support, kuna kambi, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo nahitajika mimi nipate support ya kukaa kambi au ikiwezekana nje ya Dar es Salaam au nchi yoyote ya jirani, na kuna itafikia stage itahitajika atoke sparring partner au sparring yoyote ambaye ana mfumo kama Tinampay, anaweza akawa labda yupo South Africa.
Yaani wewe sasa hivi mimi nakuuliza hapa labda watu wakiwa wanaangalia kama Mfaume Mfaume unahitaji support ya kitu gani?
Mimi peke yangu
Kama ni kambi ya siku ngapi? Kama sparring partner wa namna gani? Yaani support gani ambayo wewe kama Mfaume unaona kwamba nikiipata hii mimi nitakuwa tayari, sina lawama tena kwa watu wengine bali ni mimi ndani ya ulingo.
Yaani kambi ningepata kukaa kambi hata kuanzia hata wiki hii, nikikaa kambi hata mwezi mzima, sababu ni pambano kubwa na ni bondia mzuri, sio bondia ya kumbeza. Na kingine ningepata supporter, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kumlipia labda bondia anayecheza mchezo kama Tinampay, labda anaishi South Africa, nimtumie tiketi, nimtumie kila kitu aje hapa, nimwekee hoteli, kwa sababu maisha yangu si ya kujificha. Ni kweli nipo katika kutafuta, lakini nimepewa dhamana hii na Watanzania, kwa hiyo nahitaji support mradi kupeperusha bendera ya Tanzania. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka brother.
Umeeleweka, nitauliza vizuri zaidi, lakini pia kuna mabondia waliopita na kupigana mikanda hiyo. Umefikiria, Knuckles amefikiria kupata ushauri wowote kwa watu wakina Rashid Matumla, wakina nani katika mwelekeo wa pambano kama hili?
Nimefikiria kwa sababu ndo tulikuwa katika mikakati na promoter Jay Msangi, tunashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinakwenda sawa. Hapo tutajua tutapata wapi ushauri. Tutajua tutapata wapi ushauri, lakini kikubwa zaidi ni kukaa kambi. Kwa sababu hii ni mechi natakiwa ni mimi nijifiche, nifanye mazoezi kweli mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, na yote kwa yote nahitaji support.
Je, kabla sijaja kwake, najua ni bondia mwenye vituko na bondia mwenye vitu vingi.
Yes.
Dakika mbili kabla tujaenda kupata matangazo hapa. Amezungumzia vitu vingi sana. Na unafahamu kama bondia najua kwamba anapitia kushoto na kulia. Anahitaji kambi.
Yes.
Unamsaidia vipi? Kambi anasema kwamba asiwe katika mazingira yake, yani awe katika mazingira ya pambano.
Sawa kabisa.
Kutokana na hali ya maisha yake na kule alipo hataweza kuwa focus kwenda kwenye pambano hili.
Sawa kabisa. Kweli aliyozungumza ni mambo ambayo tayari tulishawahi kudiscuss kidogo kwa upande, ukiangalia kwamba bondia Mfaume Mfaume tunampa dhamana ya kupeperusha bendera ya Tanzania, na sikio kwamba akipigwa Mfaume imepigwa Tanzania, na kama alivyozungumza akishinda Mfaume basi proud yote tunaipata sisi wa Tanzania. Na kubwa katika pambano hili ni pambano la kitaifa, na mimi nasema kama Jay Msangi au katika kampuni ya Hall of Fame Boxing Promotion hatuwezi kufanya hili pambano sisi wenyewe, bado tunahitaji kupata sapoti kutoka kwa makampuni makubwa ambayo yanafanya biashara nchini Tanzania. Mkiamini kwamba mnaweza mkashow maso zenu kupitia kwenye event hii kubwa ambayo inakwenda kutangazwa vikubwa sana. Pambano hili litakwenda mubashara, lakini sio kwamba litakwenda mubashara, bado tumeshapata, na sasa hivi ninavyozungumza tayari tumeanza mazungumzo makubwa na media kubwa kama Azam Television au Azam TV na wengine ambao tayari tumeshakubaliana na tunasubiri muda mfupi tu kwamba mambo yaende vizuri. Kwa hiyo nikiamini kabisa upartner huu ambao tunakwenda kuingia nao utakuwa ni moja ya manufaa makubwa kwa makampuni mengine kuweza kutangaza biashara zako, kwamba utakapoweza kudhamini pambano hili au kuwa partner katika pambano hili means kwamba tayari na wewe utapata mafaidiko ya kuweza kutangaza biashara yako kupitia pambano hili. Lakini kubwa zaidi utakuwa umewasaidia vijana wa Tanzania ambao vijana hao wamejiajiri wenyewe kupitia mikono yao, na utakuwa vile vile umeipa support serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani nayo inaendelea kupambana ku create ajira kwa vijana. Na kama mnavyofahamu hivi karibuni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipitisha mswada bungeni wa kuweza kutambua mchezo wa ngumi rasmi kisheria. Kwa hiyo ukiangalia ambao kura zilizopigwa kwa wingi na ilijenga historia hiyo. Kwa hiyo sisi tunaweza kaza kwanza tumshukuru waziri mwenye dhamana na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa kuweza kutupambania, lakini bila kumsahau mzee mwenyewe ambaye aliyemappoint ni Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi mzuri wa kumfanya kwamba Dr. Mwakyembe kuwa waziri mwenye dhamana na michezo na kuweza kufungulia milango kama hii ambayo sasa hivi tunaweza tukasema tunajimwambafai, tunakwenda kifua mbele katika hili. Kwa hiyo mimi naomba kwa kifupi kwamba makampuni muweze kujitokeza kwa wingi, bado nafasi tunayo, tuna takriban miezi miwili kuelekea kwenye pambano. Kama mnavyoona kwamba tayari tumeshaanza hizi kwamba nasema zile tiza za kuzungumzia nini tunachokwenda kukifanya siku hiyo, na dunia itaiangalia Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi yako kwa wewe Mtanzania au kampuni yoyote corporate, hata wafanya biashara ndogo ndogo kuweza kutumia nafasi hii. Na mimi kwa hilo nasema tena kwamba mtakuwa mmechangia au mmechagiza maendeleo ya nchi na hususan katika michezo.
Mfaume.
Naam.
Sasa mimi nikupatia just fit wa kuvalishe kwenye pambano lako na mazoezi, inakuwaje?
Nimeona pale,
Kwanza kabisa nitashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, alafu pili watakuwa wamenipa morali ya hali ya juu kwa sababu nitajua kabisa kwamba ni moja ya support kuelekea katika hii vita. Kwa hiyo naamini nitawakilisha vizuri zaidi na nitafanya vizuri kwa sababu naamini kwamba support mwanzo kuelekea kwenye pambano ndio ishara ya ushindi.
Naam, ni Wednesday Night Live.
lakini nimeona kavaa Nike hapa.
Najua amevaa Nike, anapenda Nike, ni bondia ambaye anaongoza kwa usafi, ni bondia ambaye huwa anavaa suti, najua anachofanya. Na sijajua safari hii Mfaume Mfaume atakuja na staili gani. Twende katika matangazo, tukirudi tutamuuliza Mfaume safari hii ni farasi au atakuja na mnyama gani katika kuhakikisha kwamba anaongeza vibweka vyake vya kuvutia washabiki kabla pambano lake. Naam, tumerejea baada ya matangazo na ni Uhondo ndani ya Wednesday Night Live ambapo tunakutana na bondia Mfaume Mfaume akiongozana na promoter Jay Msangi kutoka All of Fame Promotion, tukizungumza yale yanayokuja kwa sababu kijacho kweli kweli kitakuwa na kimuemue, yani kinakupa kimuemue mpaka sasa hivi kufahamu na kupata mwashawasha wa siku yenyewe. Siku hatujaifahamu, lakini kwa kuwa wewe unaendelea kuangalia Azam TV, basi stay tuned na utaelewa nini ambacho kinakuja hapo mbele. Mfaume, umekuwa na vituko vingi sana. Kila unapokwenda umekuwa ukibuni kitu cha kufanya. Kinesi tuliwaona wakina dada waliovaa madera wakiruka kwenye ukuta.
Yeah.
Maana mimi sijazoea wakina dada kuona wanaenda kwenye ukuta, nimezoea wanaume wanaruka yani kwenye ukuta kwenda sehemu ambayo wameambiwa wanatakiwa kulipa. Lakini pale niliona wakina dada wakija hapo. Lakini mechi ya Tinampay dhidi ya Mwakinyo niliona wakina dada wakiendesha bodaboda za kutosha kuja pale Leaders, na wewe ukaja na vituko vyako. Lakini tulivyokaribisha studio ndio ilikuwa balaa zaidi. Kuna gari la takataka, watu wamepanda mle na magari mawili ya takataka. Kuna wengine wamekuja na mikokoteni, kuna wewe ukaja na farasi. Sasa mimi hapa point yangu kwenye farasi, kama kwenye pambano lile la nyumbani ulikuja na farasi, safari una mpango wa kuja na nini?
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kubwa sana kwa mashabiki zangu wote, wanawake, wanaume, watoto, vijana, wazee, watu wazima, kwa sababu ni zaidi ya upendo. Ujue unapokuwa kwenye farasi alafu watu na heshima zao, sio kama hawana akili mpaka wamekaa kwenye magari ya takataka. Hapana, ni upendo kama tunafanya kitu tofauti, waone kwamba jinsi gani tunavyomthamini bondia wetu. Kwa hiyo nashukuru sana, na uwaga mimi uwaga sinaga cha kuwalipa siku zote. Kwanza kabisa nawaombea dua, Mwenyezi Mungu ndo anayewalipa, na kingine mara nyingi huwaga nawalipa ushindi na kazi nzuri, na ndio maana kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kujitengenezea wigo wa mashabiki, na hiyo yote kwa sababu naishi nao vizuri na nafanya vizuri katika ringi. Na nilipanga siku ile pale katika viwanja vya Azam, mimi binafsi na timu yangu Knuckles tulikuwa tayari tushapanga mikakati ya kuja na tembo.
Nini?
Tembo sio tena farasi, kwa sababu mechi na Pengo nimekuja na farasi, mechi na Deo Samueli pale Kinesi na farasi.
Tembo?
Ili sikutaka mimi kuja na farasi ya KC iliyopita. Tulipanga kuja na tembo, lakini tulipewa masharti makubwa sana, tukaambiwa hicho kitu hakiwezekani kwa sababu na mashabiki wengi, watu wengi, tembo akimkanyaga mtu turubai la shughuli inaweza ikageuka kwa msiba. Kwa hiyo nikakosa kibali, lakini safari hii tutaangalia tutoe na helikopta au tutakuja na kitu gani tofauti, lakini sio tena farasi. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula, wajue burudani bado zinaendelea, lakini yote kwa yote naomba Watanzania waniamini kwa hili, kwa sababu naamini Tanzania kuna watu zaidi ya milioni 55, lakini safari hii nimepewa bendera na naamini ushindi wangu ndio ushindi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo wasiwe na hofu, wawe na imani, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu siku ifike salama, ushindi utabaki nyumbani.
Waziri wa Maliasili amekuwa akitamani sana wanamichezo kutangaza utalii. Tembo anahitaji kibali, lakini tembo babu kuja naye mjini shughuli. Hauna fikra nyingine yoyote?
Ndio maana nimesema kama ikishindikana tembo, lakini hata mimi mwenyewe kwa swala la tembo, kwa sababu nashukuru mashabiki zangu ni wengi na wengine mpaka sasa hivi naamini kabisa kwamba wanatamani mechi iwe hata kesho.
Lakini bado nina hofu kwa sababu hata kama nikipewa kibali cha tembo na mashabiki zangu wengine, so unajua kuna tofauti tofauti, mwingine anaweza akakanyaga bahati mbaya pambano likawa limeingia doa. Kwa hiyo swala la tembo ningependa kulikanseli hapa pale, kila mtu ajue. Tutaangalia tutakuja na nini, helikopta au kitu kingine, lakini sio farasi.
Kabla sijaenda kwa Jay, una shabiki wako mmoja, yeye hata ngumi waangalii, muda wote huwa anazunguka anapiga ngumi tu kuanzia mwanzo pambano mpaka mwisho. Unafahamu?
Namfahamu, alafu jana kaja nyumbani. Jana amekuja nyumbani akiangalia hichi kipindi lazima atafurahi sana. Ameniambia huyo ndio nilikuwa namtaka Tinampay. Kwa hiyo dua zangu zote. Sasa mtu huwa anaacha shughuli zake anakuja nyumbani ananiambia dua zangu zote kwako wewe, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi utashinda. Kwa hiyo na mimi namwahidi ushindi na naahidi ushindi wa Tanzania wote kwa ujumla.
Naam, Jay, kumekuwa na issue nyingi sana katika haya mapambano na unasifiwa kwa ubunifu. Ubunifu wa mapambano. Lakini mimi pia ni mmoja wa watu ambao naangalia mapambano. Nikikutaga msururu wa mapambano 12 huwa natamani kulia. Hususan pale ninapoanza kutangaza. Naanza kutangaza pambano la kwanza mpaka la 12, likifika la Mfaume nitakuwa nimechoka. Lakini pambano likiwa na kashikashi za aina zake na msisimko, mimi hata 30 nitakwenda nayo. Tunategemea nini?
Inasema kwamba Hall of Fame Boxing Promotion ni tuna experience takriban zaidi ya miaka 10 na ndani na nje ya nchi, na kikubwa ambacho tumeweza kujifunza tukiwa nje ya nchi, wenzetu wanafanya nini na tuongezee vipi, kwa sababu ngumi na sasa hivi tumeweza kuziweka kama as a package, ni bidhaa iliyokuwa bora kabisa kwa wewe mtazamaji au unayekuja hata kwa anayeangalia kwenye television aweze kupata burudani. Na kama Tanzania ni ukweli kabisa, ukichezea timu kama Simba, Yanga au Azam utakuwa ndio the best players. Na katika Tanzania ukiweza kucheza katika ulingo wa Hall of Fame, basi lazima kwamba utakuwa well qualified boxer, nikiwa na maana kwamba ni bondia ambaye umekidhi vigezo vyote. Siku hiyo tutakuwa na zaidi ya mapambano, naweza kusema ni mapambano 6 tu, ambayo matano ya utangulizi na tukiwa na pambano kubwa ambalo litakuwa ni main card kati ya Mfaume na Arnel Tinampay. Na haya mapambano mengine naamini kwamba tutapozidi kwenda huko mbele tutawafahamisha kwamba ni bondia gani na gani anapanda ulingoni na kwa nini pambano hili. Lakini tu nikitaka kukupa hints kwamba kwenye pambano lililopita nafikiri mlimuona kuna bondia alipanda juu pale akapiga kelele sana, anamtaka mtu fulani, anamtaka mtu fulani. Basi mazungumzo bado yanaendelea, tunaweza tukaweka hivyo, basi tutakapokuwa tumemaliza mikataba hiyo tutaweza kuwafahamisha nani anapanda ulingoni, lakini itakuwa ni mabondia ambao naweza kusema the top of the boxer kwa nchi yetu ya Tanzania ndio ambao watakaokuwa wanapanda pale. Hakuna bondia ambaye atakayepanda pale anasema kwamba hana uwezo wa aina fulani. Huyo ni bondia mkubwa. Lakini vile vile wapo mashabiki wameomba kwamba tuweke at least buti moja, nikiwa na maana kwamba fight moja ya Muay Thai, ambapo kuna mashabiki wengi nchini Tanzania na tunaamini kwamba Azam ni burudani kwa wote, nao wangelipendelea hata waangaliaji wa Azam wakaweza kuona kwamba kuna kitu kingine kionjo tofauti. Kwa hiyo hilo nalo tunaweza kulifanyia kazi. Nitaambia Watanzania siku ambayo tutakuwa tunafanya press conference, na muda huo tutakuwa tayari tumeshakamilisha mikataba hiyo yote, na tutakuwa na haki sasa ya kuweza kuambia nani anapanda ulingoni na kama Muay Thai na watapanda ulingoni, tutawafahamisha yote kuelekea kwenye pambano hilo. Lakini nataka kuambia Watanzania kwamba siku hiyo utakayofika pale, kama unakaa VIP, nafikiri mmeangalia Barcelona na Madrid wanavyofanya kule wenzetu, itakuwa zaidi ya hilo. Tutaitengeneza VIP kwamba iwe kweli ni VIP, kwamba light zitakazofungwa pale, screen zitakazofungwa pale, lakini mnafahamu kabisa kwamba kama mlivyoona pambano lililopita, naamini hapa mbele mnaweza mkaonyeshwa mkaangalia kwamba kilichokuwa kipindi kile, sasa hivi tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu tunaamini kwamba dunia inaiangalia Afrika, Afrika yote inaiangalia Tanzania, kwamba kuna nini especially katika kipindi kikubwa kama hiki ambapo dunia nyingine imesimama, Tanzania inaendelea. Hili ni jambo la kujivunia na kwamba hatutowaangusha Tanzania, hatutoiangusha dunia nzima. Tunataka kwamba tuitangaze vizuri, na vile vile naweza kusema ujumbe huu kidogo uende kwa waziri wetu wa utalii. Hili ni jambo kubwa ambalo nazungumza kwamba tayari tuna big media partners ambao wanakwenda kutelecast event hii, nao kama utalii ambao unatangaza utalii wa ndani na nje. Tuna mabondia ambao wanatoka nje ya nchi ambao tayari dunia inawaangalia, wanakuja Tanzania especially katika kipindi kama hichi. Tungependa mtumie fursa hii kuweza kutangaza utalii wetu, tuweze kumchukua hata bondia mmoja wetu, hata kama Mfaume aweze kupanda ulingoni pale, amevaa logo Labda mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, akaweza kututangazia mbuga zetu, kwa sababu kwamba mileage tunayoipata hapa ni mileage kubwa, lakini kubwa la attention kwa kipindi kama hichi, dunia inaangalia wamewezaje wale kufanya hichi kitu. Kwa hiyo wakati wanaangalia pale, na sisi tukatumia fursa hiyo kuitangaza nchi yetu. Narudia tena, we live in a great country at a great time with a great president.
Mfaume, je, amezungumzia mlima. Vipi ukipatiwa joo ambalo lina yale mawe yaliyopata Liza yale? Yanatangazwa, si ndio?
Bwana Tanzanite, eh?
Tanzanite zinatangazwa ile? Zile jiwe kubwa zile.
Yes. Yeah, si mali ya Tanzania.
Liza akiweka mzigo.
Safi, ni itapendeza zaidi.
Baba je, mbona umepumua? Hivi nimemuuliza Mfaume. Okay.
Na ndio maana mwanzo nilizungumza
Nimeona creativity ambayo ulizungumza ni jambo kubwa sana, kwa sababu najua Tanzanite tumejenga historia, ni kwamba ndio jiwe kubwa ambalo sasa hivi duniani, lakini Tanzanite inafanyika iko Tanzania peke yake.
Yeah. Yeah. Gumzo.
Na jiwe la kwanza tulifanya makosa kidogo, limeenda kuuzwa huko Thailand, na sasa hivi watalii wengi wanakwenda Thailand. Sasa nataka tuwageuze kuambia kwamba hapana, mlifikiri keki kubwa kubwa, this one ambayo iko nchini Tanzania. Tunawezaje sasa kwenye muda kama huu? Ni mzuri nao. Kwa hiyo mimi nafikiri ni idea nzuri sana.
Babu, idea yangu unailipia?
Nafikiri hiyo kwamba tumwachie waziri mwenye husika ndio ailipie.
Maana Jay wa promoter usimwachie nafasi yake. Jay yani ameruka moja kwa moja, yani idea kashaichukua babu, nimeiseal ipo brela. Kwa hiyo kama nitadili nao na Mfaume, mimi mkwanja nipate na mimi peke yangu. Naam, ni Wednesday Night Live hiyo, tukiwa tunaendelea kuzungumzia pambano ambalo linasubiriwa kutamkwa ni lini na wakati gani, lakini si nje ya mwaka huu ambapo bondia Mfaume Mfaume atakutana na Tinampay katika pambano ambalo litakuwa kugombania ubingwa au mkanda mkubwa kabisa unaotambulika duniani. Kuna masuala mengi uliyazungumza hapa kuhusu maandalizi na vitu kama hivyo. Sasa kuna plan A na plan B. Iwapo umekosa sparring partner kutoka nje, unadhani nani anakufaa kwa sparring hapa? Yaani kwa roho safi, nani ambaye anaweza ukacheza naye maandalizi yakawa mazuri, yani kwa kufocus kumwangalia Tinampay?
wapo, siwezi kumtaja moja kwa moja kwa sababu kama nilivyozungumza pale awali kwamba kipindi kinafuatiliwa na wengi na Azam ni naweza nikasema ni burudani kwa wote. Kwa hiyo watu walikuwepo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata timu pinzani pia nao wanasikiliza. Kwa hiyo siwezi kumtaja moja kwa moja nani, lakini vizuri ningepata changamoto tofauti tofauti ndio itapendeza zaidi.
Ukimpata Selemani Kidunda
Vizuri anafaa, ni bondia mzuri, ni mzuri, ila kwamba tunaangalia ni nani ambaye anacheza kama Tinampay.
anafaa kidogo kwenye sparring. Okay. Class.
Kwa ni mzuri lakini kwamba weight yake ndogo, nikimgusa anaweza akapaa.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa nipate changamoto ya watu tofauti tofauti.
Mwakinyo.
Yani huyo ndo mimi sitaki kuzungumza mengi kwa sababu mabondia wengi hata kama tukisema waje kunipa sparring bado, kwa sababu kama kucheza na mimi tu kwamba mpaka sasa hivi bado wanarukaruka, na ndio maana nimeshukuru kupata bondia kutoka nje. Kwa hiyo nahitaji sparring partner nipate hata nchi jirani, lakini ukisema umletee bondia kutoka sui Tanga au mkoa wote sawa, kwa sababu napeperusha bendera, lakini bado itakuwa haitoshi kwa sababu hakuna anayecheza kama Tinampay. Yupo, lakini kwamba weight yake ni ndogo. Kwa hiyo natakiwa nipate support kwamba tuangalie ni nani ambaye tunaweza tukamleta hapa Tanzania akanipa sparring.
Mbona ukimsikiaga Mwakinyo yani kama vile unatamani hata mambo mengine uliweke pembeni uombe la Mwakinyo?
Kwa sababu yeye ni bondia Mtanzania na mimi ni bondia, lakini sasa hivi siwezi kumzungumzia yeye. Yeye aniombee kwa Mwenyezi Mungu kama mimi nilivyomwombea, kwa sababu katika mapambano yangu yote hapa Tanzania mengi yote nimecheza main card. Pambano moja tu ambao nimecheza support main card. Na lile kama ningesema niondoke, kwanza ningekuwa sio mzalendo. Kwa sababu mara nyingi kwamba nikichezaga pambano, kama nakumbuka mwaka 2017 nilicheza support. Kuna kiwanja fulani hivi watu walikuwa wengi, lakini baada ya kucheza pambano watu hawakusubiri tena kuangalia main card, mimi niliondoka. Kwa nilivyoondoka kule ndani kulibakiwa na watu karibia sijui 17, 18 ambao ni watu wale wale alokuja na wale bondia. Sasa sikupenda ile tukio lingejitokea tena taifa. Watu waliniambia bwana tuondoke bwana, nacheza huko, nikamwambia sawa nacheza Mwakinyo, lakini kwamba napeperusha bendera ya nchi.
Bendera ya nchi.
Kwa hiyo tumuombeni dua na tushangilie, na kweli tukawa tunashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo na yeye akaya niombee kwa Mwenyezi Mungu aone nini mimi nitafanya.
Yeah, good call. Jay, amezungumzia masuala ya nini ambacho kinaweza kikafaa kwa upande wake ili kuweza kujiandaa. Nimemuulizia kuhusu mabondia wa Tanzania bado, lakini anaangalia mabondia wengine wazuri ambao wanaweza wakatoka nje ya Tanzania kumpa support. Nilimuuliza awali na wewe umekuwa katika ngumi, mapambano kama haya kwa umri wake anahitaji pia watu ambao wamepambana mapambano mengi.
Kocha wake Ramaja amempa ushauri gani kuhusiana na wakongwe na wale ambao wameshapigana mapambano kama haya na umuhimu wa huu mkanda iwapo atashinda hilo pambano?
Kweli nafikiri kwamba namwamini sana kocha Ramajani, kocha ambaye ana experience kubwa na ndio ambaye tunasema mafanikio madogo tunayaona sasa hivi kutoka kwa Mfaume Mfaume yametokana na yeye na uwezo wake mkubwa. Na nimewahi kuzungumza naye kumwangalia kwamba unasemaje kuelekea kwenye pambano. Ametuhakikishia kwamba ana plani nzuri ambayo game plan, anasema kwamba amemwangalia bondia Arnel Tinampay vizuri, amemsoma vizuri, kuangalia fight zake za nyuma, lakini fight ya mwisho ambayo alicheza na Hassan Mwakinyo, na ameona madhaifu ambayo yapo vipi wanayafanyia kazi. Kwa hiyo kwa hali hii naamini kabisa Mfaume Mfaume atafanya vizuri, lakini kocha naamini kwamba kutokana na experience yake na anajua ukubwa wa pambano hili wataweza kufanya vizuri. Lakini lingine ambalo changamoto alizungumzia kwamba kupata sparring partner ambaye anaweza kufiti. Hili jambo lilitupa matatizo hata kipindi cha nyuma. Kwenye pambano la Hassan Mwakinyo na Arnel Tinampay, Hassan Mwakinyo ali experience hichi. Alipata sparring partner ambao wenye body ndogo ambao walikuwa hawako fast experience kama ya Arnel Tinampay. Kuna vitu ambavyo vilikwenda kwa slappy kidogo, na mimi nafikiri vitoka kwenye kamati ya ufundi technicals na nini vitu kama vile, na hivi tutaka kwamba tuviangalie tunavirekebisha vipi kuelekea kwenye mabondia kama hawa. Lakini kama tunavyozungumza changamoto tunazo, mojawapo kwamba na bajeti yetu ambayo ya kuweza kuwaita mabondia ambao tunafikiri hawa wanaweza kumsaidia. Ndio maana tulizungumza kwamba kuna makampuni mengine yote basi yaweze kujitokeza. Naamini kabisa ukiweza kuwasiliana na Azam kwenye market, wanajua wanaweza kutureach sisi vipi ili na sisi tuweze kuweza kuungana nawe tuweze kumsaidia bondia wetu. Hii ni kwa level zote, nikimaana kwa Mtanzania wewe kama individual unaweza ukatoa support yako, lakini kama kampuni na hata kama serikali, Wizara ya Michezo na wizara zingine zote za utalii na sehemu nyingine zote ambazo zinaweza zikaweka nguvu zake, basi tutashukuru kwamba katika kuendeleza michezo nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaombeni big support kwa bondia wetu Mfaume Mfaume ili aweze kufanya vizuri, na naamini sikio kwamba tutakuwa tumetoa burudani kwa Tanzania, tumecreate ajira nzuri, lakini pia tumeweza kutangaza nchi yetu vizuri zaidi.
Mfaume, sasa ratiba yako iko vipi kuelekea pambano hilo, wiki ya kwanza na wiki ya pili?
Ratiba yangu naendelea na mazoezi kama kawaida katika gym yangu ya Narcos Gym, lakini kwamba tunasubiri wiki hii kwa sababu ndio imeanza. Kwa hiyo naamini kwamba next week nitatoka kwenda kukaa kambi rasmi. Kwa hiyo hivyo zaidi nipo na promoter hapa Jay Msangi, hakuna kinachoharibika. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa, na naamini Watanzania wanapenda burudani na wanapenda michezo. Sidhani kwamba eti bondia atoke nje aje hapa ampige bondia wetu alafu aondoke na ubingwa. Ina maana kwamba tunakuwa tumepigwa Tanzania nzima. Kwa hiyo naamini Tanzania wataweza kusikia kilio changu.
Katika wewe unaona kipindi kipi ni kigumu kuelekea kwenye pambano hilo katika ratiba ambayo unahisi kocha wako Ramaja atakuwa ameipanga? Wapi hapo unapoanzia, katikati au mwisho kabisa ambapo unaenda kwenye sparring kabla ya kwenda kwenye game?
Naweza nikasema hakuna kipindi kigumu kwa sababu mchezo ni mchezo mgumu. Hakuna mtu asiyojua ni mchezo mgumu, lakini ni shortcut katika maisha. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna ugumu wote kwa sababu kazi ninaipenda na nimeipenda mwenyewe. Kwa hiyo hata kama zoezi lilikuwa gumu kiasi gani, kwangu mimi naona ni kawaida. Kwa hiyo mimi nipo na kocha wangu Lama Ja, maandalizi yanaendelea vizuri na tutampiga vizuri tu. Kwa hiyo Watanzania wasio na wasiwasi wala hofu ya aina yote, kwa sababu mimi naipanda pale na 100% za ushindi.
Je, katika moja ya hiccups ambazo tuliziona siku ile ni kuchelewa kwa pambano kutokana na
Gloves.
gloves. Eh? Unajua mpaka leo bado kuna watu wengi walikuwa wanaendelea kuniuliza what happened? Nini kilitokea mpaka zikaja gloves hizi tena Mpei akakataa, zikaja nyingine mpaka zikabidi chana. Niliongea na Mwakinyo na akaweza kunipa experience yake ni kwamba kulikuwa kuna matatizo ya zile gloves, hata ile ambayo ilibidi yeye sasa avalishe ambayo alizokubali Tinampay, ilibidi ichanwe ili iweze kuingia katika mkono wake. Sasa katika hii maana ilikuwa kidogo ituharibie uondo pale, tulikaa takriban dakika 10 au 15.
Kweli kweli, na niliona watu wengi baadaye walikuja walilalamika, wakatuambia kabisa kwa nini jambo hili hamkuweza kuliona, lakini mimi sikuwa katika masuala technical, na kilichotokea pale uwanjani ni kwamba bondia Hassan Mwakinyo alivaa gloves za brandi tofauti na bondia Arnel Tinampay kutoka kambi ya Manny Pacquiao alivaa brandi tofauti. Na wakati mwingine kwenye hizi brandi, kwa mfano leo hapa nikizungumzia tuna Everlast, alafu brandi nyingine hii Nafikiri ni 3 31V kitu kama hicho.
Sparring or whatever. Yeah. Yeah.
Hiyo umeona. Sasa hizi tofauti wakati mwingine zina ujazo wa ndani inaweza kawa na tofauti, texture yake inawezekana ikawa tofauti, kuna mambo mengine tofauti yanaweza yakatokea. Sasa yule aliyevaa ambaye Mwakinyo alivaa brandi tofauti, yule bondia mwingine alilalamika, alisema hapana, nataka ziwe brandi moja. Kama mimi navaa Nike basi iwe Nike, kama itakuwa Puma basi mimi nivae Puma, wote tuvae kwa pamoja.
Na size moja.
Na yes, lakini sasa na size zinakuwa moja, zote zilikuwa kwamba ni size 10, wote size 10, lakini branding zilikuwa tofauti. Kwa hiyo yeye alicomplain hivyo, na muda ule sasa kwenda ku change zile gloves, kuweka gloves zingine ilichukua muda kabisa, na bondia yule kule aligoma, alisema kama anavaa hizo lazima avae nani zangu. Kulikuwa kuna tatizo, lakini sasa hivi naweza kaambia kwamba Watanzania hatuna tatizo hilo. Tumefanya mazungumzo vizuri, na kama unavyoona hapa kwenye press tunaifanyia hapa ya Just Fit, na tumezungumza nao na inawezekana kabisa wakatupa gloves hizi za Everlast zikaweza kutumika siku hiyo. Kwa mimi kwa upande mwingine naweza kusema nawashukuru sana kwa hilo, umeona sio kwa moja ya michango yao, na mimi hata wengine makampuni mengine mnaweza mkawa mmejifunza kupitia hapa wa wao kuweza kutusapoti kuelekea kwamba siku hiyo tatizo hili halitokuwepo.
Promoter Jay Msangi. Naam.
Asante.
Anaweza akaichukua kushoto akapeleka kulia. Kwa hiyo wewe katika mazoezi yako, umeniambia ulingoni unatakiwa uingie na size ngapi?
Ngumi weight, kuna weight ndogo, weight ya kati na heavyweight. Mtu wa heavyweight hawezi kucheza na gloves za size ya kati, na mtu wa size ya kati hawezi kuvaa gloves anayechezea mtu weight kubwa. Kwa hiyo ngumi ni weight. Kama uzito wako kwangu mimi super welterweight kilo 69, kama ounce 10 10, kama 12 12.
12 12. Lakini kwa hiyo unapofanya mazoezi ni bora uwe unavaa size ngapi?
Nafikiri wanacheza South South.
Zaidi ya 10. Hiyo iko duniani kote. Kama 12 kwenye mechi labda 8 au 10, tukiwa uvae kubwa zaidi. Ili kwenye mechi ukivaa pale gloves ndogo unakuwa kama hujavaa kitu. Ukipiga punch na punch kweli.
Safi. Sasa tuliona siku ile kwa Mwakinyo. Tinampay akitafuta sana tumbo. Akikata sana tumbo. Mimi ngumi nazijua. Kipiga sana tumbo. Na wewe umekuwa ukiwachakaza watu, umekuwa ukiwaachia sana tumbo. Yaani unamwachia anapiga anavyotaka, alafu unapiga burudani. Tinampay utamwachia tumbo?
Mimi niko fit kama chuma. Yaani hapa nyewe nikisema nitoe ile shati ukiniangalia unaweza kusema kweli ndugu yangu au mdogo wangu una usongo na ilipambano. Niko fit. Niko fit kila idara. Sitegemee kwamba atanipiga popote nitapata mazao, kwa sababu nimejiandaa kwa ajili yake. Na sio yeye tu, hata kakake Manny Pacquiao, kwa sababu ngumi ni mazoezi.
Sasa wewe unatafuta visa vingine. Wewe leo utakuwa kapiga na Manny Pacquiao. Hebu mwacha mambo hayo bwana Mfaume.
Ana mikono miwili, ana mikono miwili na mimi na mikono miwili. Napata maandalizi ya kutosha, napata support, asipigike Manny Pacquiao yeye nani? Kama nimecheza na Joshua Kotei aliyemsumbua Manny Pacquiao, nimecheza naye Ghana. Na nimeweza kumsumbua na yeye alimsumbua vizuri tu Manny Pacquiao na kamaliza naye. Mimi nitamshinda vipi Manny Pacquiao? Napata muda mazoezi mzuri.
Bwana mbona kumekuwa Mwakinyo anasema mlete Mayweather mimi nitampiga. Yaani hamna matatizo. Wewe unasema kwamba Pacquiao utampiga.
Ni vizuri bondia.
Bwana mbona mimi naona kama mlima Kilimanjaro na Kichuguu.
Ngumi hazipo hivyo brother. Umeona kama wewe hapo. Tucheze mimi na wewe.
Mimi sipigani na wewe.
Ngumi inamwangusha mtu ni punch moja.
Siwezi hata kufanya majaribio kupigana na wewe. Hiyo usinidanganye. Yaani hiyo ni mlima na nani?
Nakutolea ukishajiamini kwa sababu ngumi ni mazoezi, kwa sababu nimecheza Accra pale Ghana na Joshua Kotei, hakuna mtu asomjua. Watanzania wote hapa da, unaenda kucheza na mnyama akamaliza na Manny Pacquiao.
Kote yuko vizuri.
Ya. Lakini nimecheza naye na nimeonyesha changamoto ya hali ya juu. Kwa sababu nisicheze na Manny Pacquiao kwa sababu gani? Kati mtu aliyocheza naye na alomsumbua, mimi nimecheza naye. Kwa hiyo ngumi ni zile zile. Mikono miwili na miguu miwili na mimi vile vile. Kwa hiyo ngumi ni mazoezi. Na ndio maana naomba kwa Mwenyezi Mungu asije peke yake, aje na kakake, alafu namwambia you next.
Yesu, umezungumzia utalii.
Yes.
Kwani Manny Pacquiao hawezi akaja hapa kwenye utalii alafu sparring sasa apigane na Dogo?
Itakuwa vizuri kabisa. Na sasa akicheza sparring na mimi, Tinampay hawezi kukubali. Kwa sababu ataona kwa hiyo anamsumbua sana kakangu.
Sio asije akakupiga kati hata kabla ya pambano alafu shughuli tukaikosa.
Hawezi kabisa.
Je, mmemapproach Manny Pacquiao kumuomba afike hapa?
Lakini kubwa kweli, na hilo jambo tumelianza muda mrefu, na hii ilikuwa ni mojawapo ya chachu kwamba kwa nini tumrudishe tena Tinampay. Tumekuwa tunafanya mazungumzo na management ya Manny Pacquiao, na kwa mujibu ambao emails ambazo tumekuwa tuna exchange nao, Pacquiao alikuwa yuko tayari kuja nchini Tanzania, lakini kuna mambo kidogo ambayo alikuwa anaangalia ya sawa kutokana na mambo yanayoendelea sasa hivi duniani, lakini kuna vitu ambavyo amesema kwamba tuangalie kwa muda huo unaofika, Dunia ina change vipi na upepo uko aina gani, kuna asilimia kubwa sana kwamba inawezekana kabisa tukamwona Pacquiao nchini Tanzania. Na sisi hili jambo kwamba tumeliomba na kuna vitu ambavyo yeye ametuomba tuweze kuvifanikisha na bado tunavifanyia kazi. Kwa hiyo kuna possibility naweza kusema kwamba Tanzania siku hiyo kwamba pambano la bondia Mfaume Mfaume dhidi ya Arnel Tinampay likaweza kushuhudiwa na Manny Pacquiao. Kama unavyojua kwamba Arnel Tinampay anatokea kwenye kambi ya Manny Pacquiao na ni sparring partner wa Manny Pacquiao. Kwa hiyo kwamba ukaribu ambao walikuwa nao, hata yeye Pacquiao anajua linakwenda kucheza ubingwa wa IBA, angependa yeye mwenyewe binafsi ameonyesha kwamba angependa kuwepo kushuhudia historia hii inapotengenezwa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini inawezekana kabisa.
Naam. Jay Msangi huyo akiwa pamoja na Mfaume Mfaume, bondia ambaye tunataraji apeperushe bendera vile inavyohitajika, bendera ya Tanzania katika pambano hilo ambalo tarehe yake itatajwa baadaye. Wamezungumza mengi sana na bado hatujagusia ile tarehe, lakini kwako wewe mtazamaji wa Azam TV, stay tuned ndani ya Azam TV ili uweze kupata taarifa kuhusiana na ujio wa pambano hilo, wakati, muda na mambo kama hayo.
The King Mfaume, champion master, ni mfalme wa kupiga vitasa, mapafu ya mbwa mwanamme, mabondia wanadata one punch, sio nne ni limao, wanakata kipiga jebu kama right, chembe kidevu mbakati, left hook tight, kakomaa kwenye fight, Tinampay kwenye site, unarudi maiti, muulize Jesoko Tei, anaujua mtiti, amepiga mabondia wengi Tanzania, tunakwenda kidunia, bingwa wa IBA Tanzania unambakia wa
Yamezungumziwa mengi, hata Muay Thai najua wengine wanajiuliza Muay Thai ni nini. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamecheza sana wakati ule Kaseba anakuja mpaka sasa hivi nyama nyama hizi zinadondoka, lakini Muay Thai ni mchezo ambao nimeucheza kwa kiasi kikubwa. Kuna mengi tutayaona, lakini mlima mfupi, maana ni mlima Pacquiao kule, mlima mwingine ni Tinampay. Utaweza kudondoshwa na mbavu, unasema ni mapafu ya
Pafu ya mbwa.
mabara hopotei, Bongo tunajivunia,
Jabu inauma, light inatoa damu.
jabu,
Jabu inauma, light inatoa damu.
saluti Promota J amekuza tasnia, uwezi toka
kwa hiyo huku damu.
Hii inauma.
salama jiji la Dar es Salaam, Tinampay kwa mfaume anataka lawama, amekutana
Hii inachana kabisa.
Naam, basi kwa haya ambayo tumeyapata kwa siku hii, basi tunasema kwamba ndio tunaishia hapa kwa kipindi hiki cha Wednesday Night Live.
na kiama, dunia itasimama, raundi 12 hazitasema sita tu, ndo mpango mzima, ndo mpango mzima.
Tutakutana tena wiki ijayo ili kuweza kupata mengine katika michezo.
Say champion Mfaume, you are the king.
Huwezi kujua tutakuwa na nini, Wadiba Juma au tutarudi na ndugu yangu hapa akiwa na Tinampay akisurprise hapa Tanzania.
Say champion Mfaume, you are the king. Say champion Mfaume, you are the king.
Tukutane wiki ijayo.
Say champion Mfaume, you are the king. Njooni Watemeke, Kimara na Ilala, njooni tukusanyike, watu wangu wa Mbagala, Manzese na Tandale, Migo hakuna kulala, Masaki, Posta, Madale, Goba na Salasala, Mabalia toka Buza, Kiwalani, Buguruni, Mwenge, Mbezi, Sinza, Mikocheni, Kinondoni, Gongo la Mboto, Chanika, mikoani wote njoni. Mwone bondia akipigika KO Sultani, mfalme tekniki wa moto ashikiki, ulingo anaumiliki, zinamtoka baba iki Afrika Mashariki. Njooni msibaki, taifa ipate haki ya maelfu soma laki, tupeperushe bendera ya taifa na championi wetu, ngumi zitupe sifa, muziki na soka letu. Wakati ndo umefika na sinema zetu na sisi kutajirika kwa vipaji vyetu. Yes! Champion Mfaume, you are the king.